Jamani, kama kweli wachawi huwa wanakula hivi, basi ndio maana wanakonda. Ni wembamba kama mbu. Hebu angalia jinsi ambavyo hawa wanakula. Yaani wanakula hewa na wanatafuna. Hase. Ha. Anyway, ninahisi yule ambaye amini aliyetoka kwenye nyumba ya mke wa Bravo sio mke wa Mwakatobe. Nadhani alikuwa Mwakatobe mwenyewe ambaye alichukua umbo au aliyevaa umbo la mkewe ili kuweza kufanya upelelezi mle ndani. Je, kinaendelea nini? Ni kweli mke wa Bravo hajui kwamba mme wake hayupo, amini hafahamu aliko, ama inakuwaje? Unaona eh? Na kwa mujibu wa jinsi ambavyo mke wake anasema hii leo, inaweza kuwa ni sababu. Kama laiti ingekuwa mke wa Mwakatobe kweli, mbona hakuongea neno lolote ili tusikie sauti? Maana yeye alipotoka ndani alimnyoshea kidole tu mke wa Bravo, then akatokomea huko kusikojulikana, na hatujui alikuwa amemnyoshea kidole kumpatia onyo ama kumwambia. Unajua kidole kina ishara eh? So sijajua alikuwa na maana gani, unaona eh? Halafu mwanamke huyo huyo leo tunamuona kwenye mawazo ya kuwaza kuwa inawezekana mmewe Mwakatobe anahusika kwa kupotea kwa Bravo. Japo muda huo tena tunapata ugumu. Je, ni kweli kwamba mke wa Bravo sio mchawi au wote, yani yeye na mmewe Mwakatobe ni wachawi, ila kuna mmoja ana uchawi mkubwa na mwingine ana uchawi mdogo? Na ni yupi ambaye amemzidi mwenzake uchawi? Je, ni Mwakatobe au ni mke wake? Hebu naomba niambie kwenye upande wa comments, hili wewe unalionaje? Unalichukulia vipi? Na tuifanye hiyo kuwa prediction review yetu ya kwanza. Na tukija kwenye prediction review ya pili, Bravo na Dada Jini wapo wapi? Mbona maskani yao yanaonekana kuwa yapo na wao hawapo? Huenda wakawa wametoroka, na sababu kubwa ya kutoroka ni wasiwasi mkubwa wa Dada Jini kuweza kupokonywa mchumba au kamchumba kake aka Bravo. Sasa mapenzi kati ya binadamu na jini au mchawi yanawezekana kweli? Maana mateso ambayo Bravo anayapata, another time anaweza lala akaamka amevaa bukta tu, maana wameshaanza kumnyofoa nyofoa nguo Tumeona jinsi ambavyo amemnyofoa shati, itafika wakati sasa vingine vitanyofolewa bila hata yeye kuweza kufahamu. Well, prediction ya tatu, inawezekana huyu mchawi wa kiume akawa anamdanganya mke wake kuwa hayupo tayari kumsaidia mchawi mwenzie, maana kaahidiwa zawadi nono ya dunia. Sasa itakuwaje kama mkewe akigundua ya kuwa mmewe alikuwa anamdanganya? Yaani mme wake huyu tunafahamu kwamba amepanga mpango mkakati na mchawi mwenzake ili waweze kumuua Dada Jini ambaye anamtunza Bravo. Sasa ameonyesha kukataa kwa mke wake kwamba mimi bwana sipo tayari kuweza kufanya kile kitu, unaona eh? Na mbinu yake nadhani kaitumia ili mke wake asifahamu, ili yeye aweze kupata kile ambacho anakipata, kwa sababu ameahidiwa kitu kizuri, mambo ya kidunia, si unajua tena. So in fact ni kwamba ugomvi mzito unakuja kuibuka baina ya wachawi wote. Anyway, karibu Kibox Media, mahali pekee ambapo tunapata wasaa wa kufanya prediction na review za series mbalimbali. Na leo nitakupatia prediction au bashiri ya matukio ambayo huenda yakaja kutokea kwenye next episode kwenye hii series ya Dunia Nyingine. So ambacho unastahili kuzingatia ni kuhakikisha kwamba unaenda kuifuatilia series hii katika akaunti ya Director Genius au Director Bravo, ili usiweze kuona mapicha picha kwenye hiki ambacho Kibox Media tunafanya. By the way, unaweza ukasema Timothy anafanya kitu gani? Mbona kama sielewi? Kumbe wewe ni mara yako ya kwanza, maskini ya Mungu, ufahamu kwamba hii series hapo awali ilianzaje na mpaka sasa inaendeleaje, na haya ambayo tunakisia ama kubashiri yametokana na kitu gani. Kwa hiyo nakusihi na kukushauri kwamba hakikisha unakwenda kuitazama huko ili iwe rahisi wewe kuweza kuelewa mwendelezo ambao unaendelea. Bila hivyo unaweza usielewe kabisa. Anyway, naitwa Timothy Fimbo. Bila kupoteza muda, muda ni mali bwana. Time is money, so let's move. Prediction ya nne, mke wa Bravo na wifi yake wameshauriana wakaishi nyumbani kwa mama mkwe. Unaona eh? Swali linakujaje?
Kwamba je, mke wa Bravo kuikimbia nyumba ndiko kunaweza kutatua tatizo la upotevu wa mumewe au kuna mpango mwingine ambao unakuja juu ya kumsaka mmewe? Japo plani za wifi yake hatujui zimelenga nini. Maana prediction iliyopita tuliona Amini Mwanga kupitia maongezi ya wifi mtu kuwa huenda akamshauri kwenda kwa mtaalamu ambaye ni mganga au mchungaji. Sasa naona kama Sanura anakimbia ndoa hivi, ila fikra zangu zinanijuza kuwa kuikimbia ndoa huku kunaweza kusababisha kutopatikana ama kupatikana kwa mume wake, and kama asipopatikana kabisa huyu mume wake, basi inawezekana kuwa wifi ana plani nyingine ambayo itamsaidia mke wa Bravo kumpata mke wake. Lakini inawezekana kuwa Mwakatobe akawa anahusika kwa hili, na kama anahusika basi atakuwa na uwanja mpana wa kumtendea atakavyo Bravo. Mpaka sasa hatujui yule ambaye yupo kwenye kale kachumba ambako Bravo analala mpaka sasa na dadake jini yule ni nani. Inaweza kuwa ni Mwakatobe, maana zile nguo kama za Mwakatobe hivi. Anyway, unajua nimependa nini binafsi kwenye hii series? Cha kwanza, nimependa sana moyo wa wifi kumshauri mke wa Bravo na kuona ni bora wakakae pamoja ili kufarijiana, maana tayari mke wa Bravo ameshakata tamaa mazima, unaona eh? Pia jambo la pili, nimependa sana jinsi ambavyo wachawi walikuwa wanakula hewa. By the way, nimecheka sana na baada ya kuona wanatafuna kabisa ndo ameniacha hoi. Ni kweli kwamba ndio wanaigiza kama wanakula chakula, ila nimevunja mbavu sana baada ya kuona kama wanakula, yani style fulani hivi amazing ambayo sijawahi kuona kwenye series ya aina yoyote. Anyway, labda kuna series za Kinigeria ambazo sijawahi kuziona na wanafanya mambo kama haya hapa. So sijapenda pia kitendo dhanifu ya kuwa Mwakatobe anahusika na kupotea kwa Bravo. Yani kama ni kweli ndoto za mauzauza ambazo Mwakatobe anaziota, basi zinahitajika ziwe nyingi zaidi mpaka akili mkae na aseme, na kama bado hajasema na atasema tena, yani hapo bado aseme kabisa. Hey, jambo la pili, sijapenda jukumu la kutaka kumwangamiza jini cheupe aka Bravo mpenzi. Yes, mpenzi wake na Bravo ambao saizi ni jini. Mpenzi jini ambaye anajimilikisha utawala wa Bravo. Yani unajua bwana, kumbe majini nayo yana wivu eh? Sasa huu mwili wa jini na mwili wa binadamu wanafanyaje fanyaje jamani? Mimi hapo ndo sielewi by the way. Well, ule muda wa wewe kuniambia yako ya moyoni umefika. Nieleze kipi umependa kwenye hii series review ya leo na kipi haujapenda. Nipo hapa kwa ajili yako. Karibu sana Kibox Media. See you until the next episode review. Ciao.